Originari.
Eh, bwana.
Karibu.
Asante.
Bwana, ngoja niwape story. Mariam Yusta. Nilipokuwa naenda siku ile kufuatilia ile simulizi ya yule dada aliyemchoma mpenzi wake na mafuta ya petroli, nika ile njia panda ya kwenda Mbezi Makabe pale.
Ndio. Mm.
Nikateremka ili kwenda Mbezi Makabe mwenzangu.
Mm.
Nakalishwa vizuri. Nataka nimuone Mariam kule navyoongea.
Hapa
Wewe dili na ndugu yako, wala hakuzomei.
Haya basi, jamani
najuta.
Shida yako unaogopa kuzomewa.
shughuli. Yusta niache. Kwa hiyo nilivyoshuka pale ile njia sasa kwenda Mbezi Makabe, nikamwona mama lishe, nikasema jamani, hebu sinikatie naye maana tuko ndo wakati wao huu. Nikatie naye story mbili tatu, nimwambie ajipendekeza, changamkie hii labda ataondoka na zawadi, kwa sababu nilivyomuona alikuwa na vigezo vyote vinavyotakiwa. Umeona msikilizaji, kweli nikashuka nikatia naye story, nikamwambia ajipendekeza, akajipendekeza. Mungu sio Athumani mwenzangu wala Rajabu wala Abdalla. Mungu ni Mungu wa wote. Leo hii tunavyoongea, Amina Mvungi soma, Amina Mvungi yule ana mizawadi yake kama yote ambayo itamsaidia kumbusi kwenye biashara yake.
Mm.
Na huyu ndiye mama lishe ambaye nilipozungumza naye akasema ana ndoto yake ya pili kwamba anataka kuwa na saluni ya kufanyia makeup. Ndio huyu hapa.
Ah, kumbe ni Amina Mvungi, ulisimulia.
Nilisimulia. Kwa hiyo shoga yangu karibu. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Hebu tuambie. Asante kwa kutokunichukulia poa siku ile. Maana ungenichukulia poa ina maana usingejipendekeza.
Ni kweli.
Hebu tusimulie unavyojisikia.
Najisikia vizuri sana, yani siamini kwanza.
Tuanzie hapo. Ehe.
Hata siku mlivyonipigia simu sikuamini.
Ehe. Ehe.
Niliona kama nimelala usingizi naota.
Na aliipiga wao hiyo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yaani nilipiga wao sio ya nchi hii.
Ehe.
Naona kama ndoto, lakini kumbe ni kweli.
Ndio. Hivi siku ile nilivyokuja pale alafu nilivyoondoka ulionaje? Ulichukuliaje? Uliona nakutania? Uliona niko serious?
Sikuona kama wananitania kwa sababu kwanza ulishanionyesha kitambulisho. Kwa hiyo nikaamini moja kwa moja kwamba ni kweli.
Natokea EastAfricaRadio, mimi sio kanjanja.
Ndio. Kesho yake kwenye kipindi chenu cha Mamia nikawasikiliza nikajua kweli kabisa.
Kampeni ipo.
Kampeni ndio.
Kujiridhisha kwamba kampeni ipo.
Sasa kumbe basi nikajipendekeza.
Ehe. Ndio. Wow. Na tulivyokupigia simu ya kwamba tayari wewe sasa ni kati ya wale nane tulikuwa tunawatafuta.
Yani hapo furaha ilizidi kibu. Yani nilifurahi kupitiliza.
Ndio. Tupe historia yako kwa kifupi tu.
Sikuamini.
Ikawaje mpaka ukaangukia kwenye mama lishe?
Kwanza kabisa nilikuwa na genge. Nimefanya genge kama miaka 10. Mwenye eneo lake akataka eneo lake, basi nikaachana na genge. Nilipoachana na genge nikawaza nifanye nini? Nikafikiria nikasema bora nianze mambo ya mama lishe kwa sababu kula ni kitu cha kila siku. Lazima mtu ale.
Ndio.
Lakini nilikuwa sina hata idea na ya kufanya, sijawahi kufanya na mama lishe hata siku moja. Nikasema nitaweza. Kwa sababu kupika naweza, ngoja nianze. Nikaanza. Siku ya kwanza nilioanza, nilipika chakula kingi. Lakini Mungu si Athumani, niliuza 2016.
Mwaka gani huo?
Niliuza, nilipika siku ya kwanza nilipika wali pale pale.
Pale pale Makabe. Wow.
Nilipika wali, ugali, ndizi kidogo. Watu waliitika, walikula. Kwa hiyo wateja wakanishauri kwamba basi pika na usiku, kwa sababu usiku tunapata shida. Kwa hiyo nikawa napika asubuhi, mchana na usiku. Ndio mpaka umenikuta pale.
Wow, ulisomea labda upishi au ni mahaba tu?
Hapana, hata sijasomea. Sijasomea.
Kwa sababu Mariam Yusta bwana ile dagaa lake si tulikula wote, si tuliona.
Mhm. Nyama, dagaa, wali, kila chakula ambacho tulikula kilikuwa kimenoga. Mm.
Ndio.
Tena mimi pale kwa Amina nakumbuka nilikula takribani bakuli 2 za maharage.
Bana we.
Yeah, kwa sababu Yusta anapenda sana maharage.
Maharage mwenzangu, mimi napenda sana maharage, na nilivyoonja kijiko cha kwanza mwenzangu lile harage basi nikavuta tena bakuli la maana, msikilizaji, msinichukulie poa kwenye masuala ya kula, niko vizuri. Tulikwenda kuonja lakini nikaonja bakuli 2 za maharage.
Shikamo.
Harage laini, harage zuri, yani harage yalina sisimizi.
Umenikumbusha tulienda kwa mama lishe mmoja, Yusta mpenda maharage. Sijui akajua zile ni spices ndani ya maharage. Jamani, kumbe sisimizi. Nikamtoa nikamwambia shoga yangu.
Maana
Sisimizi au usile ilo harage usile.
Akasema si dawa ya tumbo, kaambia wewe. Hii sio dawa ya tumbo.
Unajua yani tulivyokwenda, yani mimi tukifika kwanza sehemu kwanza wanaangalia maharage. Mariam Kitosi na Rita wanapenda sana nyama.
Mwenzangu kweli.
Wamero wasawa nyama. Sasa tulivyofika pale hapo mahala ambapo Rita anasema yani kiukweli mama lishe, mama lishe jamani, nyinyi mama lishe mnawalisha watu sana vitu vya ajabu.
Tunakataje kweli?
Sasa tumefika pale, mimi nilipofika kwanza nikamuuliza vipi hayo maharage? Akaniambia ndio, lakini ndugu yangu akaniambia ndugu yangu subiri kwanza. Mimi niliona vile vyeusi vyeusi labda nikajua nanili labda viliki.
Nikamfinya spices.
Sio unanielewa?
Mbona iliki?
Kumbe mwenzangu sisimizi.
Alafu kuna walikuwepo mpaka wale wenye vichwa vikubwa wale. Si unajua kuna tofauti.
Siafu.
Mimi sikuchungulia.
Ndio. Wewe si ukuchungulia, mie tena, mie puka puka, ingefika mahali yani macho anayakodoa kama yote. Nikakodoa na wale sisimizi wale ambao wanang'ataga, wale wenye vichwa vikubwa wale. Wanataka kwenda kama kutakuwa kama siafu. Lakini kwa Amina, mbali na ukarimu alionao, lakini pia lugha nzuri alionayo kwa wateja, usafi jamani. Yeah, yani mazingira yake ya chakula ni masafi, yani mpaka mtu unajisikia raha kwenda kula pale. Nilipenda pia mboga yako ya majani jinsi ulivyokuwa unaipika, unavyoichanganya na mboga zingine, alafu inatokea kitu something yani amazing. Hongera sana. Tulikupa zawadi gani mami?
Asante. Nilipata jiko la gesi chap chap, commercial blender. Nilipata mchele kilo 10, sukari kilo 5, mafuta kilo 1, fire extinguisher
Mafuta kilo 1 tena.
lita 1.
Mbona kilo? Mafuta kilo 1.
Mafuta na kilo zake.
Furaha.
Hatari.
Yote furaha.
Tuendelee.
Nilipata jiko la kisasa la kutumia kuni.
Wow.
Nilipata madumu 4 ya sabuni ya kunawa mikono na ya kuosha vyombo. Sabuni ni nzuri
Ndio.
Ndio.
hatari.
Na kusafishia toilet.
We.
Kila kijitoilet chako ulichotufichia kule maporini lazima king'are.
Bwana we.
Watu, maana mi pale wakati nimefika kusema za ukweli kwa Amina, mimi nilikuwa napiga mahesabu mengine.
Hatari.
Ya kushuka kule kule.
Nikaambia mi Yusta, mi hapa. Yaani ikitokea tu haje nyui. Pole lile pole mama. Kuchafua mazingira.
Ila kiafya ndo inashauriwa vile.
Kufanya
Kiafya mali watu kuwa mbali kidogo na sehemu ya mapishi.
nilijua inashauriwa vile nilivyotaka kufanya mimi.
Alafu pia mimi sijui kama Yusa mmebaini kitu. Ni kwa mama lishe Amina peke yake mimi ndo nimeona mali watu yani kwa macho yangu.
Ni kweli.
Nikipitia kwa wengine wote sionagi mimi washroom sizionagi. Sijui wanaenda vyoo vya karibu.
Huwa hawajali nadhani kuweka kwa ajili ya wateja na eneo pia.
Serious.
Nadhani tukiwa tunaenda kuwafungia vile vizimia moto kwa wale 8 tutajibanisha haja.
Twende tukaangalie. Kwani mimi sionagi mali watu karibu.
Tujibanishe ili tupate kujua vipo ama havipo.
Vipo au havipo? Lakini Amina unaona kabisa mali watu iko kule na ameweka mbali kabisa na sehemu ambayo wateja wanalia. Kati ya bidhaa zote hizo ipi eti ipi? I mean, nataka niulize kwamba zitakusaidiaje sasa kukuongezea kipato kwenye biashara yako?
Zinanisaidia sana sehemu kubwa, kwa sababu kwa mfano kama jiko la gesi chap chap limenirahisishia kazi zangu, kwa sababu asubuhi nawasha majiko ya mkaa, nachemsha chai, maziwa, napika mtori. Kwa hiyo lile jiko linarahisishia sana.
Sawa sawa.
Mteja anaweza akawahi kuja, labda ndo umefika anataka maziwa mpaka washe mkaa, lakini lile jiko kwa sababu lipo faster faster tu nachemsha.
Faster faster tu. Kama lilivyo chap chap.
Inakuwa siuzi hakuna au bado kidogo.
Eh? Nimependa hiyo. Uzi hakuna, bado kidogo.
Au bado kidogo.
Lakini kweli. Wow. Na ila nani umeweza kuitumia jiko la kuni lile?
Sijalitumia bado.
Bado hujalitumia. Fire extinguisher mbona hujahitaji?
Nimeitaja.
Na wewe ni kati ya waliopata na blanket pia au ulipata fire extinguisher peke yake?
Nimeitaja. Hapana. Fire extinguisher peke yake.
Na kati ya kofia na apron ulipata nini?
Nimepata kofia.
Ulipata kofia. Wow. Hadi raha. Tuambie ule mchele ulivyopika, tupe ushuhuda kwanza.
Sio poa. Ule mchele wateja wanautaka tena.
Hatari.
Wanautaka tena.
Unajua ule inabidi tuufate sisi wa kwetu kama Mama Mia kwa mamea wa manispaa ya Temeke.
Alafu mimi nashangaa.
Kwa sababu sisi wenyewe hatujaula ule mchele.
Ni mzuri.
Yaani.
Sisi tulikuwa tunasikia harufu tu sehemu ambayo tulihifadhi wakati tunaelekea kwenye kilele cha shughuli yetu ya kuwatunuku mama lishe. Sasa sehemu ambayo tumehifadhi ukiingia habari yake ilikuwa nzito.
Unanukia hatari.
Na kuna mama kijacho mmoja hapa aliomba afunguliwe mfuko mmoja. Tulishindwa kumkatalia tukamchotea kwenye
Aonje.
Ni kweli.
mkono haya anatafuna. Lakini si hatujaupika, inabidi tufanye jambo.
Atakaonje. Alafu meya jamani, hivi kwani hakujiongeza Swaiba?
Itabidi uongee naye.
Tutampigia simu. Kwani sisi tuna jambo dogo? Tutampigia.
Hivi kweli jamani?
Na tutaambia ndo hapa tumeenda kufuata na si mchele wetu Mama Mia.
Kwa kweli tumwambie, ila nyie jamani, nyie kati ya watu watakaoingia mbinguni na si tumo. Ule mchele unajua tu kufungua kabisa.
Kabisa.
Kuonja ni mzuri.
Hata kuonja, yani jamani, we are
Yaani mimi nilikuwa na ushiba hata kabla ya kuula. Na nilikuwa natamani ni uonje
Basi mbinguni pana wahusu
kwa kweli panatuhusu.
chakula.
We are very innocent jamani. Yani mchele tuliubeba bila hiana hata kupekenyua kidogo, yani uone kama ukoje ukoje, yani hata kufungua tukufungua.
Kwa kweli.
Kwa hiyo we are so happy. Kwa hiyo wateja waliofurahia eh?
sana. Mno wanautaka tena, nasema nitaupata wapi mimi jamani?
Itabidi tuongee na mheshimiwa meya mwenzangu wateme.
Kwa kweli afanye biashara sasa.
Na kweli nzuri.
Sasa jamani, tukirudi atakuja kutuambia Bi Amina ni bidhaa zake zimemuongezeaje thamani mbali na wateja kufurahia, lakini pia anajiona wapi kwa siku zijazo katika biashara, kwa vile ambavyo tumekusaidia kukuboost kibiashara, kwa sababu si lengo letu tuone ile thamani yako imepanda zaidi ya pale ambapo tulikukuta.
Yeah. Funguka mama, funguka.
Commercial blender imeniongezea thamani kwa sababu pale kwangu watu wanakunywa sana juisi. Sasa
Hivi kwanza ushaanza kuitumia? Sikuwezi, kesho yake tu.
kesho yake tu, kwa sababu nilikuwa na blender lakini lilikuwa linanisumbua.
Hatari.
Ukisaga leo juisi, kesho kwa fundi. Kwa hiyo lile linanisaidia sana kwa sababu ni zuri zuri mpaka basi.
Jamani, pole. Linasaga mpaka nani? Unasaga na barafu mle mle ndani.
Mule mule.
Kwa hiyo tukija sasa hivi wiki hii tuna ziara mama kuja kukufundisha kutumia ile fire extinguisher.
Karibuni,
Na kufunga
Kwa
karibuni sana.
pia.
hiyo you know what I mean.
Takuta wala msijali
Asante. Kwa maana kwamba tupata juice smooth, si ndio?
kabisa.
Mimi napenda ya nani nini tikiti
Yani
Kasheka hoda.
maji. No, sio tikiti maji, parachichi, passion, parachichi passion, unaweke na maziwa fresh.
Kisanga. Kisanga sio skola, kisanga.
Sawa.
Na maziwa na tende.
Msijali.
Ukitoka hapo kifuatacho.
Kwa hiyo ndio hivyo. Ni kushiba tu.
Yaani Mariam
Alifanya juice.
Kifuatacho ni kushiba.
Kitosi, mimi naomba siku hiyo kama ukimtengenezea hivyo vitu, wakati tunarejea kila mtu nani Rita atatafuta usafiri wake.
Atakuja kuchukuliwa na yule nani yule follower yake mpya yule.
Robert, si ni Robert eh?
Robert atamchukua.
Robert utakuja kumchukua dada yako Rita. Maana sisi tunaogopa mabomu yatakayokuwa yanalipuka ndani ya gari, tunaogopa. Maana sio kwa mchanganyiko huu.
Hiyo sana kuuza. Unajua kabisa tukitoka na kupiga bei.
Rita,
Hivi unajua na kuuza.
wewe mchanganyiko wote unataka wenzako utuzibue pua? Kama mwenzangu.
Tumalizie na Amina jamani, bado dakika 2.
Hiyo sana kuuza nikishapata mteja na kupiga bei.
Ehe, Amina, una neno gani kwa Mama Mia? Alafu maliza na neno kwa Mama Lishe ambao nakusikiliza muda huu.
Neno langu kwa Mama Mia, kwanza nashukuru sana kwa sababu mmetujali, mmetuthamini, kwa sababu vile vitu tusingeviokota barabarani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa hata hatuwajui.
Ndio.
Kwa hiyo yani mmetujali kwa ujumla.
Na sisi pia tunakujali Amina, na tukija tunataka kuanzia sasa hivi sauti ya EastAfricaRadio pale kwako iwe juu.
Nawasikiliza sana.
Ila jamani Amina, ukishaingia tu mitamboni lazima akutext. Kwa hiyo asante sana kwa kuwa balozi wetu mzuri
Anasikiliza sana.
Nawasikiliza sana, nawapenda sana.
sana sana. Na masomo ya somo yale anayasubiria shoga yangu.
Yananiingia
Hivi unapenda kitu gani kutoka kwa somo?
vitu vingi, yani vitu vingi.
Tuanze kwanza cha kwanza. Kimoja tu, kimoja tu. Zile elimu anazozitoa zile.
Ana elimu zake hizo anazitoaga. Kama kuna somo moja hivi, siku moja alikuwa anaongelea habari ya usafi. Nilipenda sana. Sana. Kwa sababu usafi ndio kila kitu.
Ndio.
Usafi ndio kila kitu, afu mambo mengine yanafuata.
Basi asante Bi Amina, shukran.
Kamaliza. Jamani, asante sana Amina Mvungi. Huyu ni mama lishe wa 7 kati ya wale 8 ambao tumeongezea thamani katika msimu huu ambao wamesikika kwa wiki hii kupitia Mama Mia ya EastAfricaRadio. Leo ni Ijumaa. Kwa hiyo Jumatatu tutakuja kumalizia na mama lishe mmoja aliyebaki ambaye aliondoka na bodaboda siku ya kilele cha kampeni yetu ya kumuongezea thamani mama lishe. Atakuja kusikika hapa hapa na atazungumzia furaha yake, maanake siku ile alishindwa mpaka kuzungumza mama watu. Alikuwa tu ananyanyua mikono anatukumbatia, yani unajua lakini ndo hivi.
Nakwambia.